Tumejengewa hospitali hapa, lakini hiyo hospitali naona ni kama hata ndiye imetuletea maji na itusaidii, kwa maana madawa saa ingine hata tukiwa wagonjwa tunaweza kwenda, tukienda hapo tukaambiwa hakuna madawa mpaka ukanunue. Sasa si tunaomba usaidizi, tusaidiwe.
Hata juzi kuna mkaza mwanangu alikuja hapa kuja upande wa kliniki, ni mjamzito. Alipokuja mwanzo amekaa madaktari kila mtu yani na shughuli zake. Yeye amekuja kliniki. Hata ikija mmoja ndo akajitokeza akamwambia mama twende nikushughulikie. Kujishughulikia hakutaka kumshughulikia vile inavyotakikana. Akawa yani wajipitisha pitisha mpaka yule akamuuliza, vipi mbona sasa sikuelewi nani yaitwaje daktari? Mpaka kukaja mwingine ndo akaja akamhudumia, kwa maana yeye alikuwa ameshachoka.
Kwa sababu juzi mi namleta mwanangu hapa akiwa na huo huo ujauzito, nikaambiwa mara hakuna daktari, mara hakuna vifaa, hakueleweki, mpaka nikaenda Coast General. Kwa hivyo huduma za hapa ziko hafifu sana, tunataka usaidizi wa hali ya juu, madawa, madaktari na mambo mengine. Maji pia yanatuzidi, mvua ikinyesha hatuna usalama, hospitali yetu haifanyi kazi, mitaro ni michafu, hatuelewi kama tuna viongozi ama hatuna.
Niko
Tumewekewa hospitali ati hapa itusaidie. Ukienda hospitali utaona daktari vizuri, dawa ni za kuandikiwa kanunue. Wengine hawana pesa za kununua. Si wote wenye mkono wa kujikuna haufiki hapo nyuma, si wote. Lakini hospitali tuliletewa kweli, kitabu ununue, dawa ukanunue. Hapo jamani, wana Ziwa la Ng'ombe tumesaidika? Bado. Wana Ziwa la Ng'ombe tumesaidika?
Ukiangalia tumeghadhabishwa na mambo mengi sana hapa Ziwa la Ng'ombe. Tumetelekezwa sana, uongozi mbaya, hakuna huduma yoyote ya serikali ambayo tunapata hapa Ziwa la Ng'ombe. Na ukiangalia saizi mfano hapa kuna hospitali hapa nyuma yetu. Hospitali iko hapa, haina madawa, haina huduma yoyote, madaktari wanakuja time ambao wanataka, unaona? Mama wetu hii ukiangalia ni hospitali ambayo inatakana iwe iko hapa inasaidia wakazi wa hapa, ambao wakazi wa hapa asilimia kubwa yao ni maskini. Ikiwa sasa hospitali iko hapa kama gofu na hakuna huduma yoyote, haina madawa. Ukienda pale ukisema unapimwa, hawana hata vifaa vya kupima. Au madaktari wanafanya kazi ile time wanataka, na hakuna mtu ambaye unamuuliza, hakuna ambaye mtu unasikia tu